Gumzo Mtaani, Gumzo Mtaani.
Jamani, leo ndo tarehe jamani, mwezi wa 10, siku hizo zinayoyoma miezi mama,
Mm.
Mm.
na miezi hii jamani ndo miezi mizuri.
Soon nazaliwa.
Umeona Yesu nazaliwa eh?
Mm.
Soon nakuwa new baby in town.
Unakuwa new baby in town. Jamani, wanagumzo, sisi tutakata wapi keki?
Hatari. Ah, tutajua hapo viwanja vikosekani sie tena.
Mm.
Ah,
Umeona eh?
Pambe tu.
pambe tu.
Mtazamaji wa Kitenge TV, karibu kwenye Gumzo Mtaani. Jamani, leo ni mwezi wa 10 huu, tarehe 1, Jumamosi leo.
Mm.
Yaani hilo tumeianza Jumamosi mpya kabisa.
Mm.
Yaani kama unasema ndo yule msichana, ndo usichana wake, basi ndo unakuwa wa kwanza kuufungua.
Mm.
Wanagumzo na
Eh, leo tumeufungua.
tumefungua mwezi wa 10 jamani, tumefungua mwezi vizuri.
Mwezi vizuri. Eh. Mm.
Karibuni tena, na mkituona hapa kama kawaida, mimi Farida Msekwa, unaweza kuniita Rida Baby kwenye ukurasa wangu wa Instagram. Niko na Sasha mtoto wa Kishua, au unaweza kumuita Dida Sheko kule kwenye Instagram.
Yera yera.
Lakini huku nipo na Jojo, ile jina yake jingine au Johari, au unaweza kumuita Mama Kenge kabisa kwenye ukurasa wake wa Instagram.
Mm.
Na ukituona hapa wanagumzo, ujue tuna mambo mazuri, tuna vitu vizuri. Na kama unavyojua mwisho wa mwezi huu, mwezi wa 10, kumbuka mwezi huu na mada yetu inahusika haswa mwezi wa 10, shoga yangu, mwezi wa 11, mwezi wa 12, kuna kwa ndio kuna mambo ya ndoa nyingi.
Ndio.
Mm.
Shoga yangu, kama hujaolewa mwezi huu tena usubirie mwakani. Upo?
Mwezi wa pili.
Eh.
Siku za Valentine hizo.
Mwezi wa pili, mwezi mwingine karibia tena pale na Ramadhani, mwezi mwingine tena katikati upo.
Mm. Mm.
Baada hapo tena mambo yanakusha yanakuwa yameyoyoma. Umekosa tena ndio utafute tena bwana mwingine, utafute mchumba mwingine, mwenye kuomba uombe.
Ah, sasa bwana anatafutwa, bwana anatakiwa akutafute.
Maisha alivyoendea shoga yangu, saa nyingine inabidi unitafute.
Sasa ndio hivyo, si ndio kutafuta kutafutana eh.
Bwana anatakiwa nitafute kwa upande wangu.
Au sio?
Lakini sio mimi nimtafute bwana. Namtafuta bwana kwa kigezo gani?
Mi najua wewe jua halijakuwakia bado.
Eh.
Em, niache mimi.
Lazima kutafute.
Mm.
Eh.
Sasa Sasha pamoja na Johari, leo bwana tuna mada yetu nzuri ambayo toka tuzungumzie.
Mm.
Kuna baadhi ya wasichana bwana walinifuata mimi, wasichana wenzangu, si unajua tena si wanawake katika kupiga story, wakawa wanalalamika kwamba kuna baadhi ya wanaume wao wanawavisha pete wasichana wa watu.
Mm.
Umeelewa, lakini kuwaoa hawaoi.
Ah,
Yaani wanafanya kama wako bondi.
Mm.
Umeelewa? Unamkuta mwanaume Sasha anakuvisha pete mwezi wa kwanza pete, yaani mwezi wa kwanza anazungumzia labda 2019.
Na hiyo ni bonding tayari imekuwa. Mm.
Labda kuja kuolewa labda 2025 huko. Upo umekaa tu na pete.
Mm. Mm.
Na ikiwezekana wakati mwingine usiolewe. Yaani anakuvisha pete wewe tena ndio uko na pete kidoleni mama.
Mm.
Yaani wewe mtu yoyote akugusi. Umeelewa? Mtu yoyote akwambia mimi nina mtu wangu.
Mm.
Lakini mimi nina mtu wangu. Lakini huyo mtu cha maana anachokifanya hakuna.
hakuna.
Maana afadhali akuvishe pete useme uongo kanivisha pete ananihudumia. Uongo amenivisha pete kila kitu kiko juu yake. Uongo anavisha pete unamuona, unakuta mwanaume mwingine tena ndio mambo meusi mama. Mwanaume akicharuka kucharuka, mwanaume ikiwezekana anakupiga, mwanaume huna mapenzi. Yaani kwa sababu tu umevishwa pete, hutaki ile pete kuitoa kusonga mbele kisa mwanaume tu kakuvisha, yani hutaki kuonekana kama na wewe
Mm.
Ah, mi pete yako, mimi kwa upande wangu pete yako utanivisha kuvua hata sivui.
umechuja.
Mhm.
Tena ndo kama dhahabu na mimi napenda dhahabu.
Mm.
Sivui lakini utajuta. Kwa sababu mimi huwezi kunivalisha pete, unaoneka tena kama nani, kama tunaenda makumbusho tunakwenda kuangalia mambo ya kale. Yaani mimi mtu akitokea eti nimekuwa kivutio tena.
Umekuwa kivutio.
Mtu akitokea on na pete, mtu akitokea on na pete. Mimi umenivalisha pete, nataka unipe na muongozo wa ndoa saa ngapi na lini.
Mm.
Kabisa.
So ananivalisha pete na kazi ya kunifunga funga. Unajua kuna mijitu, mimi mijana mwenyewe mimi saingaga siipendi.
Mm.
Yaani kuna mijana ume unaweza hata kama unaiweza unaweza hata mwenyewe ukaipiga.
Baadhi yao sasa hao.
Baadhi yao wanaume ambao mimi siwapendi. Mtu anakuja hicho jua ni kifungo, mtu anakupa kifungo.
Kabisa kabisa.
Alafu yeye kabisa na shughuli zake kwamba anachokitaka, yani yeye kakwaka kama reserve. Anazurura huko siku akijionana hela ndo anakuja kwa mchumba wake alomvisha pete.
Ndio.
Ndugu yangu mimi na wewe uchumba utakufa. Pete ya kwanza mimi sirudishi.
Mm.
Ukileta hapa naipokea kwa mikono miwili.
Mhm.
Na wala sitaivua wakati nafanya mambo yangu, naenda nayo tu vizuri.
Umeona eh?
Sehemu zako tu.
Same nivue namvulia naenda nayo. Ili wapate uchungu kama kwa unanipenda kuja kunioa. Mambo kunikaeka bonde, pete zilikuwa zamani bwana Farida na Johari. Zamani mtu unavalishwa pete unajua kabisa naam huyu mtu anivalisha, lakini sasa hivi kuvalishana pete imekuwa fasheni. Yaani sasa hivi kila mtu anaenda akatoa aonekane kamvisha mtu pete na yeye kavaa. Tena wengine wanaziomba, wengine wanajivalisha wenyewe.
Sasa ndo na mimi hapo ndo nilipokuwa nataka nikazie. Unajua tunaweza tukawasema baadhi ya wanaume wengine kwamba amekuvesha hiyo pete ndo anakuwa kama amekuweka vile bondi hivyo.
Ndio.
Lakini hata sisi pia baadhi ya wanawake wengine kuna baadhi ya vitu vingine sisi wenyewe tunapenda kujitakia. Unakuta ndio sawa mmekaa labda miaka 5, miaka 6 bado mpo kwenye uchumba kwenu, mpenzi wako anajulikana na wewe kwao hanajulikana.
Lakini sasa mwisho wa siku inapokuja kutokea, mtu anaona "Ah, huyu mbona nimeshakaa naye miaka mingi sana. Kunioa hataki. Bwana sikiza nikwambie, kanunue pete ataka kakachaa huko Kariakoo, uje univeshe."
Mm.
Umeshanielewa?
Ehe.
Eh.
Ukisha yule mtu mwingine anaona sawa, kama sasa nataka mwenyewe kuvalishwa. Kweli anaandaa watu wanakuja pale, wanavishwa pete, wanajifanya wenyewe surprise. Jamani, huo ni uongo.
Mm.
Eh.
Kwenye pete jamani hakuna surprise.
Eh.
Kabisa.
Watu wasijifanye wanajifanya wanatoa machozi wanafanya nini, kwa sababu ile pete mtu mwingine mpenzi mtu mwingine ajue size ya kidole chako, na maana yule mtu mnakosa wengine, mmetoka wote, mmeenda kwa sonara, mmechongesha wote, siku inaandaliwa ndio ya shughuli, ndio hivyo.
Waongo.
Lakini kuna mwingine
Hapo kwa sonara hapo ndo unaponichanganya. Mwanzo nikisikia habari za sonara nachanganyikiwa.
unanielewa? Kwa hiyo mtu mwingine analazimisha, anaona miaka ishakwenda, mwaka 5 wa 6, baba, naomba univishe pete ili kila mtu ajue kwamba mimi nafanyaje, nakaribia kuolewa.
Eh.
Sasa ndio pale, kumbe umeitaka mwenyewe, sasa subiri nikukomeshe. Na jamani, wanaume walazimishi kuwavalisha watu pete. Subiri mwenyewe mwanaume akiamua kukuvesha pete mwenyewe kwa mapenzi yake, aseme bwana, mpenzi wangu, tumekaa kweli miaka miwili
Akuvishe kwa mapenzi yake.
Mambo engagement yani.
mitatu, ehe, tumekaa miaka miwili mitatu bwana, tumevumiliana kwenye misukosuko hivi na hivi bwana, mimi nataka nifanye, nataka nikuveshe pete, nifanyaje, nikuoe.
Kulikuvishe pete.
Nikuoe.
Umeshanielewa? Na mtu kweli kama ana mapenzi mwenyewe mpaka amekuvesha pete mwenyewe kwa mapenzi yake, shoga yangu ndio yuko njiani. Lakini wale wenzangu na mimi baadhi yao wanaoitaka hiyo pete shoga yangu kwa kuforce, ndo haya na wakuta mnaweza mkasema labda wanaume wengine sio kwa hivyo wako vipi, kumbe saa nyingine sio wenyewe wanawake tunajitakia mambo mengine. Mwache mtu mwenyewe alizike na wewe, ajisafinie nia yake.
Na hapo hapo Johari, nataka kuongezea unavyosema kama kwa surprise nyingine zipo.
Zipo.
Unajua kwa sababu gani? Unaweza kuwa na mpenzi wako, tumekaa labda muda mrefu, umeona kwa kuna ile anakushika mikono, anajua kabisa size yako. Kuna vipete vingine ambavyo unavivaa, unaviacha nyumbani.
Vya kawaida labda he.
Ikiwezekana akachukua kisaizi kipete bila mwenyewe kujua. Si unajua mwingine ukiwa nyumbani mpaka vipete utoke ndo unavaa.
Ehe.
Lakini ukiwa nyumbani unaviacha. Kachukua size sawa, sio mbaya. Lakini isikae pete, yani ikawa kama wewe kakuweka bondi. Umejua ukiwekwa bondi au ukiwa bondi kama unakopa mkopo tena ndio unawekwa bondi wewe, unaweka baadhi ya vitu.
Si ndio tunachokisema? Alafu unaweka kule benki, unaweka hati ya nyumba. Mpaka umalize deni ndio
Yes, unaweka tena.
Ndio unapewa hati yako.
uchukue hati yako, ndio wewe sasa ulichokufanya.
Umeona? Sasa unakuta mtu Johari, ile pete toka alivyokuvisha, yani alikuvisha kwa surprise, ulifurahia na raha ya pete unaambiwa ni vizuri kama unamvisha mtu.
Mm.
Si surprise bwana. Imetoka hapa, kama ni kuna ndugu, kuna nini, basi isikawie sana. Yani ndani ya huo mwaka at least uwe kidogo ndani ya mwaka.
Mm.
Hata kama umevisha mwezi wa pili au wa tatu, kuna ile kujipanga, labda mnataka sijui kwa harusi yenu sijui iwe aina gani, sijui mnataka mweke watu.
Mmeanza process kidogo.
Hapo kwenye harusi hapo.
Si unajua kuna watu wengine mashuhuri tena wanataka ni harusi iwe kubwa sijui nini. Haina shida kuifanya hata ikiwa kwenye mwezi wa 11, lakini sio unamvisha mtu pete kuanzia mwezi wa kwanza mwaka huu mpaka mwaka mwingine, tena miaka mingine ya kupitiliza nani Sasha. Na hiyo pete umevishwa, lakini ukuta mwanaume yani wewe ndio unahaha nayo.
Mm.
Kama mimi nimevishwa pete, mwenzie yule ustadi wa pete kwa sababu umuhimu wa ile pete yeye hana.
Ana yuko busy na mambo yake.
Yeye ndio kwanza yuko busy na mambo yake, sababu yeye hana pete, pete mpaka ya ndoa. Wewe tena ndio kila sehemu. Na wasichana tena sisi tunavyopenda pete, ukivishwa pete unaona kama ndio umejimaliza, wewe ndio kila kitu.
Yani
Wasichana wenzio wasiovishwa pete, wasiochumbiwa, basi unaona kama hawana maana. Kila sehemu ukikaa hivi, mwaka wa kwanza mama, mwaka wa pili kidole hivi, mwaka wa tatu kidole hivi, mwisho wa siku unabaki na pete yako, unamsikia mwanaume kashaoa huko sehemu nyingine.
mimi kwingine mimi binafsi yangu saizi jamani, mimi sitaki hata kuveshwa hiyo pete. Hiyo pete mimi mwanzo nisha kuveshwa na mpenzi wangu, lakini ikaishia huko njiani.
Mm. Eh. Na mimi kwanza nisikilize.
Maanake ushakaa na bwana, mimi nishavishwa pete na mpenzi wangu, tumeshakaa zaidi ya miaka 3 miaka 4, mama mapete, mama mabarua, uchumba, manini kila kitu, lakini mwisho wa siku shoga, watu wengine wanakuja kuchukua mzigo kwa shoga yangu. Pete si ndoa wala pete si ya kumlazimisha mtu jamani.
Ndo mimi nakwambiaje? Mimi kwanza uchulo huo, kama kuna mwanamume yuko uchulo huo kabisa, mimi binafsi yangu nataka niseme huo uchulo wa kuniletea uchulo bila msiba, nalia bila msiba, sitaki.
Mimi sitaki saizi, yani sitaki kabisa. Yaani sitaki kabisa. Sitaki kabisa.
Na kama kuna mwanaume anafikiria kuja kunivisha pete, aishie nayo kwa kuwa hata alitupe huko. Yeye tuendelee kuongopeana tu.
Kwa unataka raha uvishwe wewe
Ehe, univishe afu mambo ya mambo.
Mambo ya
Sasa kama mtu mnavyoana mnavyosubiria mtoto na ndio umevishwa pete, lazima umuoe mtu.
kabisa.
Usubirie ndoa.
Wewe una kazi ya kumchulia mwenzio umemvisha pete, afu tena umekuwa kaa chizi tena.
Mimi sitaki.
Kuna watu wanaongoza kwa kuvisha watu pete. Kuna kaka mmoja tulishe kwa kukagane mtaa mmoja, huyo mkaka. Huyo mkaka pete yake ni moja tu.
Hiyo ndo kazi yake.
Hiyo ndo kazi yake, pete yake ni moja ya adhabu alinunua. Lakini akigombana na wewe,
Anakuja kuvua.
Anaitaka.
anakuvua, anavalishwa mwingine. Ile pete kwa macho yangu mimi walivalishwa si chini ya wanawake watano.
Kafanya mtaji.
Nakwambia anakuvisha pete, anakuleta ndani kwake. Baada ya hapo anakupiga matukio sasa. Mara arudi, mkomeshe mkomeshe huyo, mtafute mtafute.
Mkomeshe mkomeshe hiyo.
Kwa hiyo huyo watano ndo alikuwa nunda akasema leo nakomaa.
Huyo watano alikuja, Farida alikuja, dada ni mnene.
Kila siku yule dada tunamwona anapururuka. Ana matatizo gani huyu?
Ana nini? Kwani hali?
Na pete yake ile kidole. Mume mwanamume harudi kabisa nyumbani, amwachii chochote. Yule dada hakuwa na kazi yoyote zaidi, alikuwa akimtegemea yule dada. Tena yule dada alikuwa tu ni mhudumu wa sehemu zetu za starehe, alikuwa ni mhudumu wa baa.
Mm.
Kwa hiyo ndo akamvisha ile pete. Dada alikuja mnene, mama aliisha, lakini ana pete yake tu kidole, muda wote ana pete yake kidoleni.
Anakongoloka kila siku.
Sasa hiyo pete haijavuka. Kwa maana yake ukikonda na vidole pia vina nani?
Si umenielewa? Kumbe mwanamume tabia yake anakupiga matukio ili useme umefanya nini?
Mm.
Umechoka uondoke.
Umechoka.
Lakini bado mimi nilikuwa najiuliza yule kaka atakuwa alikuwa na utindio.
Ah.
Kwa sababu gani? Unamchukua mwanamke, unaenda kuishi naye nyumbani kwako mwenyewe kwa mapenzi yako umemchukua. Alafu baadaye unaanza unamnyanyasa, unamtaka tena umlete mwingine. Yaani mimi sielewi alikuwa anawatumia labda kama wafanyakazi.
Wengine sio wanatumia wanawake kama chombo cha starehe, na anakuvisha ile pete kwa ajili ya kukuzuga wewe.
Ehe.
Unajua wanawake sisi tukivishwa pete unakuwa
Tunaona tumeona
yani wanasema kujiaminisha kwa maana mimi ndio mimi, yani mimi ndio Sterling, alafu nyinyi wote ndio wale wengine kwenye movie wale wasaidizi.
Mm. Yaani ndo siachi tena. Maini tu. Mm.
Mimi ndio main kabisa ambaye analicheza picha, umeelewa?
Ndio yeye ndo main eh. Mm.
Kwa hata nikiwa sehemu unakuwa kwanza kiuhalisia tu Sasha, ukishaona tukio kama lile, yani unakuwa unajiamini kila sehemu.
Eh.
Kama status baba utamweka baba, si unajua nimevishwa mimi, si ndio uhakika, umeelewa?
Eh, pambe tu. Si mbona yametukuta hayo? Eh. Mm.
Kumbe ikiwezekana kama unavyosema wewe ni mwanaume ambaye ametumia pete moja, lakini kuna mwanaume mwingine ana pete hata, yani kununua pete sio shida.
Mm.
Na kama hivyo ukuta silver sio bei, maana mwingine gold kwake gold si
Mm. Eh.
Huyu alikuwa na dhahabu tena nzito, pete
bei sana.
Mm.
ukiiona.
Na ndio maana huyo alikuwa anaivua.
Pambe ukiona dada, macho yanakutoka.
Ai, wewe mwenyewe unaitamani.
Umeona, ukigombana anaivua kwa sababu ilikopo ni bei, lakini silver shoga yangu, huo mwingine anazichongesha kama nyingi. Ukivisha tena, si unajua kama sisi wengine Waislamu kwetu silver ndo, si ndio? Kwa tofauti na gold.
Eh.
Kwa mtu ukivishwa tena unajiona mimi tena.
Mm.
Umeona, ukivishwa tena unajiona mimi tena, ushamaliza maisha yote ya kwako, dunia ya kwako, umeona?
Ushamaliza.
Lakini Sasha na Johari, kuna kitu hapa nataka niongezee.
Mm.
Kuna familia nyingi sana, kuna hao wanaume wengine jamani, tunaona huko barabarani wanatembea kama machizi.
Mm.
Ni kwa sababu ya kuwachezea watoto wa watu.
Kabisa. Eh.
Unamvisha mtoto wa watu pete, anakaa nayo hata miaka yote.
Eh.
Mzazi wake wote wanatamani. Sasha, hakuna mzazi ambaye hataki mtoto wake asiolewe.
Asopenda mtoto wake aolewe. Kweli?
Hasa sisi wazazi wenye watoto wa kike, unajua mtoto wa kiume kuoa bwana kuna urahisi kidogo.
Mm.
Unajua mwanaume si anaamua muda wote, lakini mtoto wa kike mpaka uje uchumbiwe.
Eh.
Hakuna mzazi yote ambaye mwenye mtoto wa kike hataki mtoto wake aolewe. Sasa unakuta kuna janaume jingine tu kazi yake ndio kama hivyo kuchezea watoto wa watu.
Kabisa. Mm.
Anakuvisha pete mama, unakaa nayo. Wazazi wako wanasononeka, wazazi wako wako hai mpaka wanafariki, wako na ile pete tu.
Kweli kweli.
Umeelewa?
Mm.
Na mwingine sio kufariki tu, mwingine tena hata wazazi wako wanasononeka, wanakuuliza wewe ndoa lini?
Mm.
Ah mama subiri tu.
Eh.
Tena unakuta mwanaume mwingine hana hata haya mama.
Bado. Mm.
Anakuja mpaka kwa wazazi wako. Upo?
Eh, maanake ujue zoezi la pete likishafika zoezi la pete ujue, yani zoezi linalofuatia pale ni harusi.
Ndio.
Umeshanifahamu? Ina maana pale familia zote wanakuwa wanafanyaje?
Wanajua.
Wanajua na mtu bwana, sikiza nikwambie bwana, tuendeni mbele turudi nyuma. Sisi wazazi wetu, sisi baadhi yetu wazazi wetu, ehe, na,
Tena unaposema familia anajua Johari, nataka nije nikupe tukio moja lilitokea. Tena lilitokea mimi mwenyewe. Upo nyonyo?
utanipa hilo tukio.
Hey.
Kama sisi baadhi yetu wazazi wetu bwana, haswa kama ulivyosema mwanzo, sisi watoto wa kike baba zetu bwana wana mapenzi sana na sisi. Ushanielewa? Na hakuna baba yoyote ambaye anataka muone mtoto wake anatangatanga.
Ana kabisa.
Umeshanielewa? Hata mama pia. Hakuna mzazi yote anapenda muone mtoto wake anatangatanga. Ndio jitu kama hivyo limekuja nyumbani mama, limeshajitambulisha, anajulikana sasa ndio baba wa nini? Ndio baba wa familia. Unajua baba zetu pia wanapenda kuwapa vyeo wanaume zetu wakawa wanaita mababa.
Tena wanapendwa hatari.
Umenielewa? Kwa hiyo mwisho wa siku wewe mwanaume wako anaweza akawa anafanya vituko, lakini ukienda kusema nyumbani kwenu saa nyingine, baba, mimi fulani kanifanyia hivi, baba akwambia ah, yule baba hawezi kufanya hivyo, wewe mwanangu utakuwa na makosa. Kumbe saa nyingine wazazi wetu wanatulaumu bure, wenye makosa wale wanaume. Kwa hiyo mwisho wa siku mzazi anaweza kaona mtoto wangu mimi labda akapotezwa hivyo muda, au yule mwanaume anakuja na kuacha tu ghafla pu. Anaweza kujua labda mtoto wangu saa nyingine labda akataka mwenyewe ndio maana ameachwa, mzazi anasononeka. Lakini kuna mzazi mwingine mwenye akili zake timamu, wanaume kwa wanaume jamani wanajuana. Twendeni mbele turudi nyuma.
Kabisa.
Mzazi akimwona tu mwanaume wako aeleweke, anakwambia mimi mwenzio marehemu baba yangu kabla hajafariki, Mwenyezi Mungu ampunguzie adhabu za kaburi, alishakuniambia mwanaume wako huyu mwanangu hakuna mwanaume.
Hamna kitu.
Yaani ujue mzazi anajua yani
Wazazi wanaona vitu vingi.
Na sisi huwa watoto tuna asili ya ubishi.
na sisi wabishi ubishi
Lakini ukimwona mzazi au mtu mzima wote anakuambia bwana, huyu sio mwanaume.
anakwambia huyu sio mwanaume.
Wewe tena unamuona kama ndo
Mm.
Anakunyimia
paka haja.
Lakini nikwambia kitu, mimi nilivyoambia hivyo na babangu, hapa mwanangu hakuna mwanaume.
riziki.
Mimi babangu namsikilizaga sana, nikamwambia kweli baba, najua hapa kweli mwanaume hakuna. Akasema kama unavumilia vumilia, lakini kama huwezi mwanangu, Chumba kile pale nyumbani rudi.
Vumilia.
Haya.
Hiyo siku nilikwambia na babangu nilibeba vilago vyangu nilirudi jamani. Hawa wanaume zetu tukae nao kwa akili.
Umeona eh?
Wasituveshe pete kujifanya kama vile hao tena ndio wamemaliza.
Mimi nishasema ukija na pete yako hata kama mpenzi wangu nakufukuza nayo.
Umeona eh?
Mimi sitaki kabisa.
Na Sasha tulia, naona maana una mambo mengi tu nataka kuzungumzia, maana nao una tukio lako muhimu sana.
Ndio. Hebu niache.
Mtazamaji wa Kitenge TV, bado tunaendelea na Gumzo Mtaani, na mada leo tunazungumzia baadhi ya wanaume ambao wanawavisha pete watoto wa watu, alafu hawaoi, wanawavisha, wanaweka kama mabondi, wanakaa tu majumbani, mwisho wa siku mtoto watu unasononeka mpaka wengine mtu unakuta anajua. Sasha, mimi sio kunitokea ninavyokuambia, uhusiano wetu huu tena kaja mwanaume dada, mwanaume si unajua tena ukiwa boyfriend and girlfriend tena unaona kama dunia
Eh. Mm.
Hatari,
hatari.
Mambo ya baby
hatari.
Yaani unaona unapendwa wewe, unaona vizuri tu.
baby. Mm.
Mwanaume kaja mpaka nyumbani. Ninavyokuambia, unajua tukio la wazazi kuja nyumbani kuchumbiwa, hiyo kunavishwa pete. Wanakuja, kuna baadhi ya ndugu wanaletwa. Kaja mjomba mama, upande wa mama lazima awepo, si unajua?
Lazima. Ndio, lazima.
Upande wa baba amekuja shangazi.
Mm.
Si unajua tena kupokea barua uchumba.
Na hiyo siku inakuwaga raha.
Mm.
Umenielewa? Inakuwa na haya, mama unavishwa pete. Mwisho wa siku unakuja kuulizwa, jamani ndoa lini? Unashindwa kujibu. Hakuna aibu kama hiyo katika maisha. Tena ndio maana unaambiwa kuna watu wengine Sasha wanajiua kutokana na matukio kama haya.
Ndio.
Kwa sababu gani? Huwezi inahitaji. Mimi hapa ni babangu mzazi nakwambia. Yaani bila babangu. Kwa sababu babangu ni, unajua ndio maana naambia wazazi ukiwasikiliza nao ni vizuri sana.
Mm. Wazazi wanaelewa.
Alafu jamani tushukuru, kuna baadhi ya wazazi msio mna watoto wenu wakipata na matukio kama hayo msio mnawalaumu.
Mm.
Yaani mnatakiwa muwe nao pamoja. Kwa sababu mimi wazazi wangu Sasha walikopo na Johari walikopo pamoja na mimi. Umenielewa? Walinipa kama unajua unachanganyikiwa Unahitaji kama mwanasaikolojia kwa sababu mimi nilikuwa napigiwa simu, ubaya ni kwamba sio wazazi wako, wale watu walioshirikishwa wanakupigia, ile harusi lini?
Mm. Unabidi upate counseling. Mm.
Tarehe imerudi lini ya barua? Kwa sababu kisha uchumba sinazibidi ulete barua ya tarehe ya
Tuna.
Ndio.
ndoa.
Ndio.
Ndo hapo mama Kisango kilichokuja. Umeelewa? Ndoa lini unaulizwa, upokei simu Sasha. Na kama mtu ambaye huna subra, huwezi uvumilivu wowote Sasha, huwezi. Unaweza ukafanya tukio la ajabu kwa sababu ile hali unakuwa na msongo wa mawazo.
Huwezi kweli. Kabisa. Kweli.
Yaani unajikuta unaona kama dunia, unaona kama aibu yote ni yako, umeona?
Sisi wengine tulikonda, tuliisha, tulibakia kama glasi hizi.
Kwa hiyo hata haya tunaozungumzia jamani ni maisha ambayo yanawakuta watu wengi na wasichana wengi sana yanawakuta.
Hata sisi yashatukuta hapa.
Kwa hiyo hata wazazi jamani, mkiona watoto wenu wanapitia kwenye wakati huo, hata kama alimkaribisha mwanaume, kwa sababu unapomkaribisha mwanaume humjui, mnampokea, ni mahusiano.
Mm.
Hata wazazi wetu nao waliwakutaga baadhi ya wengine.
Ndio.
Kwa hiyo mtoto yote anapotokewa na jambo lolote, mtoto wako usiwe ni chanzo cha kumlaumu. Labda kama mzazi ulikuwa unajua kabisa huyu mwanaume hakufai ukamlazimisha, lakini si unajua mambo ya upendo, hapo ni kweli. Lakini pia hata hivyo hutaki kumlaumu Sasha, kwa sababu unakuwa na hatua ngumu ambayo unaweza ukafanya maamuzi yoyote, kwa sababu kila mtu anakucheka wewe.
Najua.
Kumbuka kuna marafiki, afadhali wewe hujawaambia marafiki.
Mm.
Kuna marafiki ambao kunyuma wanakuangalia Sasha. Kuna ndugu, kumbuka kuna wale ambao walikuwa wanakucheka, kuna wale ambao walikuwa wanataka jambo lako lisifanikiwe, kuna wale ambao walikuwa wanataka kufanikiwa kwa yeye, lakini nao wanakuulizia.
Mhm. Mhm. Mhm.
Kuna yani ndugu upande wote wa kike na kiume, mambo ni mengi.
Mambo ni mengi. Mtu unaweza ukakonda ukabaki.
Umenielewa?
Mimi nilikonda nilibaki kama hii glasi, kama hii glasi ya maji nilibakia hivyo.
Kabisa kabisa.
Do, kuwa matukio yenyewe mmekutana matukio eh?
Mimi matukio hayo matukio ndio baadhi ya watu wengi sana wanawake yanawakuta.
Sasha, sio sisi tu wanawake, baadhi ya wanawake wengi anawakuta.
Lakini sasa mimi nataka niseme kitu kimoja, mwisho wa yote. Hawa wanaume wastahili kama hii. Kwanza utafikia kipindi wewe ukinivisha pete mimi nakuvisha pete. Hiyo utajua mwenyewe pete ya uchumba utaipata wapi? Na mimi nitakupa ya kwangu ya uchumba.
Yaani muhimu Sasha, kitu ni hivi, kama mwanaume anataka kukuvisha pete, anataka si anania na wewe kukuoa.
Ndio.
Yaani muwe mmeshapanga kabisa. Mimi ni muhimu kwamba bwana, ndoa yetu ni mwezi wa ngapi? Mwezi wa 5. Umenivisha pete mwezi wa 4, mwezi wa 5 ndo hata vikao vianze mapema huko. Watu wengine ndio tutawajulisha, lakini tukio la pete lisichelewe sana na la ndoa. Kwa sababu kuna lakini viambatani, kwa sababu unajua kwenye swala la pete na kuna mambo mengi.
Viambatani. Ndio.
Kuna binadamu pia jamani, tusiongee mambo yote, lakini kuna binadamu wengine wenye nuksi.
Mm.
Kuna marafiki, mtu umevishwa pete, kumbuka watu wana husda sana.
Watu wana husda.
Kwenye watu wanaovishwa pete wengine wanakuta tu mwanaume anakimbia sio kwa kupenda.
Watu wana hasada.
Husda, unakuta mtu ana watoto wa kike hawa watatu au wanne, hata mtoto wake mmoja hajawahi kuolewa na ni mijimama mitu mizima.
Mm. Watatu au wanne. Na saa nyingine wazuri kushinda
Umeelewa? Imepanda hewani
Jamani
hata wewe.
kabisa.
kumbe kuolewa dili eh?
Umeelewa?
Kuolewa Shoga yangu naambiwa
Ndio maana nakwambiaje, hakuna mama, hakuna mzazi yote iwe mama au baba asiyependa mtoto wake kuolewa.
Hayo tuna bahati zetu.
Kabisa.
Hakuna mzazi asiyependa mtoto wake atulie kwenye maisha fulani ya ndoa. Yaani anajua kabisa mwanangu mimi nikimpigia simu hapatikani, nina uwezo kumpigia mme wake.
Nampigia mme wake.
Mwanangu, hakuna mzazi ambaye anapenda sisi tuzae nje ya ndoa.
Kweli.
Lakini ni maisha tu kwa sababu ya wanaume tunaokutana nao. Lakini ingekuwa kama India, mbona mambo shwari tu, mimi sina kuvishia leo, kesho wiki ijayo unanioa.
Sasa.
Eh?
Pambe tu.
Unajiamulia mahali mwenyewe, maana kwa watoto wali kila kitu wenyewe.
Na shida ni kwamba sasa hivi sisi wanawake ndio tunaongoza yani baadhi ya wanawake tunaongoza kwa ujinga. Mimi naona huo ni ujinga.
Kabisa.
Wewe mwanaume kama kweli anakupenda, kwa nini unamlazimisha kwenye swala la kukuoa? Mimi nina uhakika kabisa mwanamume kama anakupenda hilo neno wewe uongei.
Kabisa.
Na mimi
Mwanaume anakuwa mtekelezaji tu. Lakini mpaka imefikia sasa tamati, wewe na yule mwanaume maelewano hamna, kisa twende nyumbani, twende ukanioe. Twende nyumbani, twende ukanioe. Basi kama hela huna nitajitolea mimi mwenyewe. Sijui kama nini una.
Ndo lazima akukute.
Mwanamke unajidhalilisha wewe mwenyewe tu utajitolea. Hivi wewe hiyo ni ndoa gani? Ndoa kujitolea mali wewe mwenyewe ndoa gani?
Mimi ndo maana nikasema, ndo maana mimi nilisema
Sisi tumekuwa Wahindi.
Na wanawake wengi sasa hivi nani Johari wanajitolea mahali.
Ah.
Ndio maana mimi nilisema mwanzo nikasemaje, jamani hivi vitu sivyo vya kulazimishana.
Yaani
Mwanaume mwenyewe kama kweli ana mapenzi na wewe. Watu wangapi jamani wamevishwa pete tu miezi 5, miezi 6 watu wanakuja wanaoana jamani. Lakini mtu saa nyingine unavishwa pete hiyo shoga yangu umeilazimisha mwenyewe. Ushanielewa? Sisi wengine wala hatukulazimisha tukuvishwa hizo pete. Wenyewe tuna mapenzi yao walituvesha na wao na mapenzi yao yakaja yakavunjika.
Kwani na wewe ile pete iko wapi ulitupa?
Nimeiuza shoga yangu. Pesa yangu nimeenda kumwagilia mo, nifanyeje?
Jamani, mtazamaji wa Kitenge TV, bado tunaendelea na Gumzo Mtaani. Jamani, mambo ya leo ambayo inaendelea hapa kwenye gumzo ni kuhusiana na mambo ya mahusiano, mambo ya pete jamani, wanaume waongo.
Wanaume waongo kama kina nani tusiwataje na jina, lakini wenyewe wanajijua.
Wanaume ambao wanavisha pete watoto wa watu hawaoe. Sasha na Johari ndio ni mara kote nilikuwa nimesema awali kwamba kuna wanaume huku barabarani ambao tunawaona wanatembea, tunasema machizi, machizi wengi, angalia uchizi wao wengi sio kusema eti uchizi sijui mtu sijui kaumwa sijui homa ya kichwa sijui kitu gani, wengi ni kutokana na matukio wanafanyiwa. Wanaume wengine wanavunjwa mpaka nguvu za kiume. Huku Swahili, huku sisi sio Waswahili, hivyo vitu vinatokea kwa sababu unamtenda mtoto wa watu tukio, unakuta mwanaume anakuvisha pete kama hivyo, alafu wewe unasikia kaoa huko.
Kweli. Ndio. So kuna wanaume wengine babaifu.
Umenielewa? Na kuna mwanaume Sasha, kama mwaka jana ilitokea, kuna msichana alimsomesha chuo kabisa, kamvisha mpaka pete ya uchumba, akaenda kuoa mwanamke mwingine. Ule msichana kaja kwa bebi wake kuja kutembea kama likizo, bebi anambia natoka na kuja sio napata rafiki yangu, kumbe kaenda kuoa. Hivi mwanaume wa design hiyo unaweza kumwacha kweli?
Huwezi kumwacha.
Wewe mwenye subra unaweza kumwacha, lakini mwingine hawezi kumwacha. Ndio maana ukuta wanaume wengine wanachizika milaana. Usifikiri jamani kuna laana ya wazazi, hadi laana wanawake zipo.
Kweli?
Umeelewa? Kama wanaume wanaozalisha watoto watu, unakuta mtu anamzalisha mtoto wake anamtelekeza, umenielewa eh?
Na mimi ndo nilichokuwa nataka niseme iko kitu kingine.
Yes. Tena mwanaume mwingine anakuvisha pete. Mimi si unataka kunioa, ghafla akakupa ujauzito.
Ndio.
Eh? Lakini ikishafika swala la ujauzito mwingine ndio vile anakimbia. Sasa sio wote ambao tunaweza ukasogea, yani ukaendelea na mambo yako mengine Sasha. Kuna wengine hawawezi, wengine hawana subra.
Je,
Lakini
Umenipotezea muda wangu wa aina gani?
wewe unaweza uweze? Wewe.
Ah, shoga yangu mimi niweze wapi?
huwezi.
Eh?
Lakini mimi nashangaa jamani, Sasha
Mimi naweza bwana.
Unaweza.
na Farida nimeamini kitu kimoja. Jamani mjue kuna wanaume wengine wana mapenzi hapa duniani.
Bwana ukija hapo unajua unanichanganya ujue.
Hivi ndio nataka niwachanganye kidogo manake naona mlikuwa mmepanic sasa nataka niwapoze kwanza joto lenu hilo.
Unanichanganya.
Unajua kuna wanaume wengine jamani wana mapenzi. Hivi unajua mtu mpaka anakuambia mwenyewe bwana baby mimi nataka tuvishane pete kwanza, wewe mwenyewe unajiuliza mara mbili mbili, baby mimi sasa subiri kwanza kidogo.
Kwa hiyo hujawaona wote, umeniona tu mimi.
Kwa hiyo baby mimi peke yangu nataka nikuvishe pete. Kwa hiyo unanivisha pete unanioa au vipi?
Kwani Johari kuna mwanaume ambaye anakuvisha pete bila mapenzi?
Subiri sasa. Ndio sasa ndo nakwambia sasa. Kuna wanaume wengine jamani wana mapenzi wako romantic, unavishwa pete mama, wanaume wanakuwa hawana subira, unajua wanaojitambua, wana haraka na ile pete, wana haraka na ndoa.
Sema hao ni wanaume wanaojitambua.
Lakini baadhi yenu nyinyi wengine wababaifu na mtaendelea kupauka hivyo, kazi zenu kuwavesha watoto wa watu tu pete, wao mwoi, mnaacha ujauzito, mnaacha na mapete yao na ujauzito.
Lakini kingine unasikia Johari?
Mnawatelekeza hizo pete waziuze wale watoto. Mbona hivyo ni wanaume?
Kingine mimi nitaka kuongezea jamani, baadhi pia watoto wa kike jamani waache na wao.
Mtoto wa kike wengine wakishavishwa vipete tu wanataka kuhamia. Unajua nayo pete ina subra yake.
Mhm.
Umenielewa? Ndio maana unaambiwa kwanza kuna ndoa iliyowekwa kwa ajili gani? Kuwaunganisha. Kwa maana kila mtu awe kivyake. Siku hizi watu jamani wanahamia jamani bila ndoa.
Hiyo nayo shida.
Na hiyo ndio inachangia sana wanakaa na vipete vidoleni mpaka miaka. Kwa sababu gani?
Wewe hujachumbiwa,
Mwanaume
Mpaka kidole mama kinachimbika.
hujafanya chochote, ushabeba virago vyako vyote vipo kwa mwanaume.
umeona Sasha, mwana hapo sasa.
Hasa ana haja gani ya kuoa wakati uko naye ndani?
Maana anaona kashamaliza, kashakuoa tayari.
Eh? Kashamaliza, kashakuoa.
Alafu kingine anakuvisha pete, wewe tena ndo umeshajiingiza ndani kupika wewe mama, deki asubuhi, kila yani vile vitu ambavyo unataka kuvifanya ndani ya ndoa wewe unavifanya katika uchumba vitu vyote, ili bebi wako tena asikuone kama wewe mchafu.
Ndugu wa mwanaume tena unaanza kuwaona wabaya tena.
Labda ukienda kwake unajishughulisha mama, maana mambo uje leo unakaa wiki nzima mama, mwezi mzima.
Sifanyi shughuli yoyote.
Kwa hiyo mwanaume anaona kumbe ninavyovitaka vyote navipata, umeona eh? Kama anavipata vyote aoe nini?
Niolee nini?
Ndio pale anapochelewa tena.
Ndo hapo.
Mwingine mama kavishwa pete, mtoto wa kwanza mama, mtoto wa pili, mtoto wa tatu. Wewe je, kuna watu wanaoana watu wazima kabisa
Wanaenda kubariki, unapata wanabariki
Wanakwambia tu wanabariki ndoa.
kubariki ndoa.
ndoa.
Ni yote hiyo kujirahisisha. Mwanaume tena kuvisha pete unajiona kama ndio kila kitu, unaogopa eti akikaa mbali atani, lakini ukikaa pembeni kama yeye atakuchiti.
Atachiti. Watu wakiamua kuchiti wanachiti tu.
Kama kuchiti anachiti, ila kama mwanaume
Alafu kuchiti sio mpaka utembee na mtu, unajua hata maongezi pia unachiti pia, si ndio ndugu yangu eh?
umenielewa eh? Na kama mwanaume kakupenda wala haina shida, mbona anakubeba tu. Hata ataka haraka. Tena mwanaume mwenzangu mwenye mapenzi ya kweli anayekuhitaji kweli, unamwona mambo yake falsafa, kwa sababu mwanaume siku zote anahitaji kuoa lazima ajipange.
Kabisa.
Akurupuki. Anakuwa kashajipanga, anajua bajeti yangu mimi ya ndoa nataka watumia.
Mhm.
Umenielewa eh? Najua mwanamke wangu atakuwa na send off au atakuwa sio na pre-wedding, lazima atahitaji gauni.
Mm.
Yaani anajipanga.
Yes.
Anakuvisha, anakwambia tu kabisa, akwambia Jojo, wiki ijayo unakuja nyumbani, upo?
Anajua majukumu yake. Yes. Mhm.
Ah, maliza Jojo.
Anamwambiaje?
Anamwambia Jojo, wiki ijayo unakuja nyumbani.
Yes.
Hajamaliza vizuri, nikasha kuja nyumbani akamwambia Jojo, wiki ijayo unarudisha barua ya tarehe ya ndoa.
Eh. Yes.
Jojo, jiandae, unavaa nini mama?
Yes.
Jojo utakufa wewe.
Jojo, umenielewa? Yaani wanaendaga na hivi.
Jamani.
Yaani ndani ya miezi ile yote alo plan ya ndoa yake, labda kama kakuvisha pete mwezi wa 3, mwezi wa 5 ndo anakuoa, lakini yani pale yote mambo yenu ni ya ndoa ndoa.
Na ndio maana nisikize Farida.
Yaani mnawaza harusi harusi kama vile mtu akiwa mjamzito akiwa yuko na mpenzi wake anapokaribia karibia kujifungua
So unavishwa pete.
Ndio maana kuna baadhi ya wanaume kabla ya kuja kukuvisha pete yeye kashajipanga.
mnawaza mtoto mtoto tu. Mm. Yeah.
Yaani anataka kukuvisha pete, sawa, lakini ameshapanga na kuoa mwezi wa ngapi?
Ndio.
Tena mtu mwingine mwenye akili zake na shingapi, benki na shingapi, nisiwasumbue watu ehe.
Anajua kabisa mfukoni kwangu na shilingi ngapi, nisiwasumbue ndugu zangu, nisisumbue watu michango.
Ehe. Kwa hiyo mwisho wa siku mtu wanaume kwanza wa hivyo ni wachache.
Kabisa.
Ni wachache, lakini unamkuta mtu anakuja kukuchumbia, anakuja no, anakuvisha pete, lakini tayari ameshajipanga kiharusi. Wewe umejipanga kisaikolojia, mimi ni mchumba wa mtu.
Mm.
Yeye kajipanga kisaikolojia, wewe ni mke wake mtarajiwa, tena muda sio mrefu.
Jamani kuna wanaume jamani wana mapenzi.
Hii.
Mimi narudia tena jamani kuna wanaume wana mapenzi.
Umenielewa? Lakini kitu kingine Sasha na Johari, kama mtu unataka kama masuala ya uchumba, mtu anataka kukuoa, umenielewa?
Mungu awaweke.
Yani asubiri kwanza. Yani si mwanaume mwingine usikame hivyo wamejipanga, yani ana plan kabisa, anajua harusi yake ni tarehe fulani, kitu fulani, na wewe kwanza usikurupuke. Umenielewa eh? Unatakiwa utulie. Yaani mwache kama mambo yenu yote miyapange, ili hata akitangaza swala la uchumba akakuvisha pete usikae nayo sana, kwa sababu maswala ya ndoa ni ya watu wawili, umenielewa?
Wawili.
Na kama mwanaume wako unamuona kabisa anakuvisha pete leo mwaka huu 2022, anataka kuoa na 2025, kataa. Kwa sababu huyo sio mume anachochunguza.
Ndio.
Kaa mbali naye.
Maana wengine anasema anataka kuchunguza, achunguze nini? Mpaka umenivishia pete, unataka kujua nini?
Hapo.
Jua la kale au kitu gani?
Ndo hapo. Hapo. Ndo hapo.
Umenielewa? Kakuvisha pete mwaka huu mwezi wa 10. Kachelewa sana kakuoa mwezi wa 12 au mwezi wa kwanza.
Ehe.
Umenielewa? Kakosea sana hata wa pili sio mbaya.
Hata wa pili pale katikati. Eh.
Lakini sio tena akuvishe pete mwezi wa 10 akuoe mwezi wa 10 mwakani. Kwanza uhai wa watu huo.
Eh.
Umenielewa eh?
Saa nyingine wazazi wako watakaone ndoa, waone nini ya Mwenyezi Mungu naye anakuja anawachukua, inakuwaje unafikiri?
Unajua kuna siku zote vitu vya heri hutaki kuvichelewesha, kwa sababu vitu vya heri kunakuwa na vitu vingi sana.
Kweli. Kwanza hilo jambo la heri ujue, Pete ndoa jambo la heri, Mwenyezi Mungu pia ana nini?
Umeona? Lakini kikubwa ndoa
Jamani, ndoa tamu. Kama tusiseme tu bia tamu, ndoa tamu.
Eh. Haswa ukimpata
Na hasa ukimpata unayempenda na yeye anakupenda. Ndoa tamu.
Na hata pete ni tamu ukimpata mwanaume anayekupata.
Na
Kuna tunaona wenzetu, kuna watu wengine wamvisha pete, mtu ana raha, mwanaume anakujali, mwanaume anakutunza.
Jamani kuna
Lakini kuna wanaume Sasha anakuvisha pete, lakini kwenu wewe kila siku unaomba kwenu.
kabisa.
Upo mwanaume hakujali,
Wewe
Hana mpango na wewe.
hakutunzi, hana lolote.
nisikilize, ndo kuna harusi moja hivi nilishuhudia, yani mtu kaenda kuoa hana kitanda, hana chumba.
Umeona?
Kaenda kuoa
Eti kisa unampenda sana.
Analala ofisini.
hana kitanda, hana chumba.
Mm.
Yaani yeye tu kapewa tu kama kwa mshikaji wake tu hapo ndo anapolalaga yeye.
Yaani kulala ofisini.
Kwa hiyo kuna chumba tu kingine kilikuwepo, ndo kajiongeza tu kaenda kuishi na mwanamke.
Mm.
Kile yule mwanamke kila siku yupo kwao anaenda kula kwao.
Umeona sasa?
Afanyeje?
Paka nguo ya kuvaa yule mtoto hana. Anamwambia mamake sawa, mamake kidogo ni mtoto wa mjini.
Huyu alikuwa anataka nini tu? Anataka ndoa aolewe.
Kandoa.
Umenielewa? Lakini yani angalie mateso yote anayowapa wazazi wake.
Alafu mzee nimefikiria yani kuna kitu nimekifikiria na kionaga.
Yeah.
Hivi unajua wanaume zetu hawa kwanza kwanza, yani ndio mwanamume ambaye labda ndio alikuzalisha au labda ndio mwanamume wako ambaye mwenyewe ndio ulikuwa uelewe usikie hata kwenu.
Mm. Mm.
Sasa kama ndio umeachana naye sasa hivi ukikutana naye unasema hivi hata kumtambulisha mtu eti unaona aibu.
Mm. Mm.
Eti baba mtoto wangu.
Hivi eti labda mtoto wangu.
Kwa jinsi alivyochuja au inakuwaje?
Yaani unajua kuna jitu unakuwa nalo tu, yani sijui ni utoto, baadaye lishakuzalisha. Ukiuliza kwa yule ndo baba ya watoto wako, aka yule ni tu rafiki yangu.
Unamkataa.
Unamkataa, yani unamwona sio type yako tena.
Hiyo mada tutakuja kuizungumzia wiki
Hivi hichi.
Eh.
ijayo.
Hiyo ni mapenzi tu Sasha.
Hiyo
Mara nyingi inatokea hiyo ni mada.
mapenzi yakiisha.
Mapenzi yakiisha tena tutakuja kuzungumzia, maana ni mada nayo ni tamu.
Tutakuja kuzungumzia.
Kwamba watu mapenzi wakiisha, jamani, watu wasichokane kinamna hiyo. Maana ukawahi kumwambia mwenzio, mbona yule sasa hivi
Mimi nachoka vibaya.
Tena ikija tutazungumza hata baadhi ya wanaume ambao unajua unaweza ukawa na labda sasa ndo tumeachana, mimi mke wako nilivyo tumeachana, lakini kama tumezaa lazima mimi na wewe tuwasiliane kwa njia yoyote ile, kwa sababu ya nani?
kafa naye masokwe. Mm. Mm. Mm.
Ya watoto.
Ya mtoto au watoto.
Mm.
Lakini mwisho wa siku yule mke wako eti unanisema mimi kwa mwanamke wako labda vibaya, unanizungumzia vibaya, alafu yule mwanamke na yeye kama ana akili zake timamu, kama mimi naweza kuzungumzia vibaya, basi hata yeye ipo sehemu naye atakuwa anazungumzia
Mm.
Yes.
pasipo mwenyewe kujua.
Kujua.
Mm.
Yaani mwanaume wa hivyo jamani, wanaume wiki, yani tuseme next week hili jambo liko mezani. Tumewachoka. Wanaume mmepewa hili. Wanaume sasa hivi mbona nyinyi ili hapa mbona hamna?
Zani Fizo ana sikio. Mm.
Wanaume sasa hivi mmekuwa kama wanawake baadhi ya wanaume. Mimi namjua mwanaume mwanaume, lakini kuna mijitu mijanaume baadhi yao.
Ah.
Mimi naiona kama wanawake wenzangu.
Mm.
Kwa sababu unalikuta janamume linaongea kuliko mwanamke wake.
Mm. Mm.
Au kama mwanamke akisema ongea ndio anaweza akamdhalilisha zaidi ya mara 30. Ila wanaume kuweni na makaba.
Mm.
Siri ya mwanamke wako ulioachana naye ifiche. Kaanze mahusiano yako mapya, kaongee wewe na yule, msimzungumzie.
Sasa Sasha, wewe ulisema hiyo mada tuongea wiki ijayo, mbona tuongea
Hey, nimesahau.
Kanogea.
Nimenogewa.
Jamani, gumzo jamani, humu ndani mambo ni mengi kabisa. Lakini kwa kumalizia tu Sasha, nitaka tuongezee jamani, wanaume msiwe mnawachezea wasichana wa watu. Kama mtu unataka kumuoa muoe.
Ndio.
Lakini Sasha, najua kuna wanaume pia hao wengine, unakuta mwanaume mmoja ndio kama hivyo kavisha wasichana watano pete. Alafu wasichana wakati mwingine wanajuana, umenielewa? Jamani, kuna wanawake wengine ni vipofu. Yaani unajua kabisa kama bwanangu mimi huyu hapa ana mwanamke mwingine, umenielewa?
Na yuko humo.
Kamvisha naye pete, na yeye tunataka kuona nani zaidi. Yaani mpaka hapo kama yeye anakupenda sana, kwa nini kamvisha mwingine?
Ndio hapo.
Aya, ana wewe mwingine tena wanajuana. Si unajua kuna wanawake wengine tena wako kwenye mahusiano, simu ya bwana ya mwanaume kama ya kwake. Anataka kucontrol na
Mambo
Ndio.
kama robots.
usiyoyataka hayo mimi.
Umeona eh? Ehe. Wani watu wanajuana lakini bado wanaendelea kuwa. Mwisho wa siku baada ya kumlaumu yule mwanaume wanaanza kuchinjiana wenyewe kwa wenyewe.
Kwa wenyewe.
Umeelewa?
Mambo kujitia ujinga huko.
Hivyo vitu vinatokana wanawake mtu wanampa bichwa.
Mnampa bichwa tena. Mimi sipendi hizo kiki. Yaani mimi mwanamume tena sio kweli. Nyodo nyodo tu.
Umeona eh? Mm.
Wababa wote waliokuwepo mjini hapo unahangaika na mtu mmoja.
Hey, baba wote. Jamani mnajua wanaume ni wengi sana na wanawake tupo wengi sana.
Nikwambia kitu kingine hapo, unaweza yani nikwambia hapa mjini kuna wanaume walioumbwa kwa ajili ya wanawake.
Ha.
Ushanielewa? Kwa ajili ya wanawake special.
Kuna wanaume special jamani. Tu wenyewe wanajijua wanaume special.
Wanajijua.
Wako romantic.
Unang'ang'ania, unaling'ang'ania.